Want to show you guys ni jinsi gani mimi nafanya shopping online. Sometimes we see maduka haya ya on Instagram kuna ujanja. Some of these shops on Instagram wananunua hivi hivi online and then they come and sell the same things. I've noticed kwamba there's some shops naweza nikakuta an Instagram shop kuna kitu kinauzwa pengine bei fulani, like, and nika come across kile kitu in an app or online shopping huko kwingine, nikakuta bei ni rahisi kulipa kitu 50,000 when I can just pay 20 to 25,000, half the price ya kile kitu, all because of this app Kikuu. Yani there's some things unaweza ukapata and there's some things huwezi ukapata. This is how I shop sometimes. Mimi ninakuwaga na ubahili wangu. Mimi ni mbahili jamani, si mbahili kihivyo kwamba I just choose where I spend my money, especially when it comes to vitu kama clothes, jewelry na vitu viatu. Hii app vitu vyake ni very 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 cheap compared na ukiingia madukani Kariakoo and other Instagram shops, but the quality of these things is sometimes on this app unaweza kukuta kiatu kinauzwa 3,000, unaambiwa na shipping 5,000, kiatu 8,000, wakati ukiingia dukani hicho kiatu unaambiwa 25,000. Like what the, let it be fake, let it be Chinese stuff, let it be what, lakini this is how I beat around the bush. Mjini mipango, kama una mipango mjini, hey, utapata tabu sana. Usitegemee kununua mkoba and then ukawa unaenda na shule au kazini every day na ikawa vile vile after one year or 6 months. I don't think so. The only thing I don't like about Kikuu ni kuhusu shipment. Inaweza kukwambia kitu kinaweza kaja 7 to 14 working days and sometimes it can take up to one month kitu chako kifike.
I want, I want, I want for the money, two for the show. Ricks. I want, I want, I want for the money, two for the show.
Ukisha download to App Store alafu ukaifungua, that is the first thing you see. And guys, please don't mind my phone huko juu, majanga tu. The only things ambazo utahitaji wakati unafungua this application ni namba yako ya simu, nchi unayoishi na namba ya neno la siri. Utafute neno la siri utunge and account iko open.
So hiyo ni My Kikuu. I'm on My Kikuu page and that's what it looks like. Ukilogin, ukiingia kwenye My Kikuu yako unaona vitu kama hivyo hapo. And on this Kikuu app unaweza ukawa unaitumia kama vile unavyotumia eBay, AliExpress, Kilimall, Jumia, zote hizo they're familiar. Unaweza uka search for everything kwa categories, kwa nguo za kiume, za kike, za watoto. You can check things in sizes. Unaweza ukachagua jewelry kama ni silver or gold, japo sio original. Unaweza ukacheki hapo kwenye offers. Lakini guys, when you're checking things, kama mimi napenda kucheck vitu ambavyo vina free shipping, unaona? Like unaweza kukuta kitu kina free shipping, lakini unaweza kukuta kitu ni cheap lakini hakina free shipping, kama hicho kiatu 25,000, 2,000, lakini shipping 25,000. It doesn't, ukilinganisha hicho kiatu unakuja kununuliwa kuuziwa laki, why not? I would buy it. Nguo za watoto hizo hapo mnaziona with sizes 6 months, 11 months, viatu 36 to all those sizes na differences in bei. Alafu pia tuwe makini, usijaribu tu kununua kitu without checking kama kuna reviews ama kuna watu kadhaa wamenunua, so at least check uone kuna nani na nani wamenunua. There's hair, there's home essentials, there's almost practically everything. Just download it and explore it.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimenunua Kikuu and me personally, my opinion, you get what you pay for. Nilinunua this handbag a couple of months ago and quality yake, like unaiona, it's hivi na ndani ndio hivi tu. It just looks plain like this. I know I have a spoon in my bag. I'm always eating. Ni kakoba kazuri kashunu. Kikuu ulikuwa unauzwa like 8,000, 9,000 and shipping ikawa kama 2,000, 3,000. So I think ilinicost kama nane mpaka 15,000. I don't really remember, but haikuzidi 15,000 when I bought this bag. The quality, the material, Sio nzuri, it's just a cheap material and obviously unaweza ukaona kwamba rangi ya hii zipu na rangi ya zipu na rangi ya hii chain, they're different, but as long as gold is gold, I don't really mind. I have silver na gold. Inakaa hivi. It looks like this. This is a top, a transparent top ambayo iko inashika on my body. Nilichukua size, I think nilichukua size small au extra small. Kwa kwenye nguo mi najijua I'm usually a small or extra small. Kwangu mimi medium inakuwa ndo kama large. I guess na wanaweka size chart pale chini with centimeters. Kama ni small wanaandika pale small, kama ni kifua this to this centimeter. So unaweza ukachukua tape mwenyewe nyumbani ukajipima ukajua mimi ni size small au ni size medium kutokana na centimeters za zilizowekwa kwenye chart pale, na mwenyewe unalinganisha, unajipima. Hii nilinunua I think 12,000, 11,000, 12,000. And hii nguo kama unavyoona it is transparent, as in ni a transparent top. This was jewelry, ilikuja set herini nyingi nyingi za different designs, za stars, za moon, za nini, and these are cheap alloy herini kama hivi. Yani jewelry ukijijua unanunua jewelry from Kikuu, yani ujue kwamba zitachubuka ndani ya siku moja, siku mbili. So what I do ni kuchukua rangi ya kucha ya colorless, yes, colorless nail polish itakuwa haina rangi kabisa. Usichukue rangi ya kucha ambayo ina hata chembe ya rangi au hata chembe ya glitters. You just, I guess you're going to spoil. Napaka everywhere. Na, natoa just, huwa nazitoa hizi stoppers, nazitoa hivi vidude vya nyuma, naiacha mpaka zikauke, iwe ni jewelry, iwe ni kidani, iwe ni hereni, kwa sababu sitaki zichubuke. Package zao zinakuja vizuri tu, sealed like so. Package ikija, package za Kikuu Tanzania, kama mnaagiza uko Tanzania, kwanza zote zitafika Dar. Zikishafika main office ya Dar, then watazisupply elsewhere. Kwa kama ni Zanzibar ama ni mikoa mengine. Hapa juu ndo unakuta inaandikwa kama ni Dar to Zanzibar, and then there's nowhere else. So Dar, Zanzibar. So ukishafika my package ikishakuwa received in Dar, then they will shift this straight to Zanzibar. Kuna hii QR code ya kuscan. Receive Mariam Mahmoud, address Matrekta, house number blah blah blah, Mbweni mjini Magharibi, Zanzibar, Tanzania. Address hiyo hapo. Ship to, lazima waweke value ya hicho kitu unachokinunua. So na value inawekwa in dollars. Wanaweka like some sort of plastic material zile za kutumbuka tumbuka. Remember tulivyokuwa watoto tunazifanya hivi, yeah. So hata kama umeorder package 10, 20, hawawezi zote kuziweka ndani ya packet moja. Kila package, hata kama ni zote umenunua package 10 from Dimshow Wholesale, hata kama umenunua vitu 10, 10 items from Dimshow, each item atakuwekea hivi separately. Kwa mfano tufanye, you wanna buy something on Kikuu. Kwa mfano nataka hii ni shilingi ngapi? 1500 kwa mfano, na shipping ni 4200. Sample unapenda, umeiona, sema buy. Buy, nakwambia hapo red, blue, navy blue. Let me say pink. Go to the cart to confirm the order. This nakwambia kama hivyo. Mimi nitasema later, for example, I still want to shop some more. Unaweza kuona reviews chini. So kwa vile nimeangalia review mbili tatu pia, na ni muhimu kuwa makini kuangalia review. Sio kaamua tu kuchukua order ya kitu ambayo chini haina hata review au hujaona mtu yoyote.
Kanunua, angalia na orders, numbers of orders hapo unaona 150 orders, so at least na rating ni 4.7, kwa hiyo navyoonyesha ni nzuri. So I'm just going to say buy now. Chagua rangi, itakuonyesha hapo gray, blue. I like blue, blue imevutia, so nitasema item added. So kwa mfano I'm done, vitu viwili hapo nataka kununua, nitaingia kwenye cart, nitaona item zangu hizo hapo. Na kama kwa mfano unataka kuongeza amount, unaweza ukaongeza amount zikawa mbili hapo, or ukapunguza, your choice. Chini hapo unaiona checkout, add a shipping address. Naona hapa namba shipping address. So kama hauna shipping address, you have to add a shipping address. Kujaza shipping address is really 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 easy. You just unajaza hizo hapo, unachagua na mji wako Zanzibar, enter your district name, Mjini Magharibi, area, mtaa Mbweni, mtaa Mbweni, set as default shipping address. Hapo nasema save. Kumbuka na pia kuna kitu kitakuja kinaitwa handling fee. Hii hapa, this one, handling fee, preparing the package for shipment nini and all those costs. Kwa hiyo hiyo ndo handling fee. Kila item inakuwa ni shilingi 3,000. So hapo inakuja 6,000 because ni vitu viwili. Sema confirm order. Confirm order, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, K Money. Mfano if you say Tigo Pesa, yani the app itself ndani yake straight inaungana na Tigo Pesa walivyofanya kwamba you can pay straight, sio mpaka utoke alafu ingie Tigo Pesa menu alafu zitume Kikuu, no. So hapo inakwambia merchant Kikuu, amount from merchant 16,000, fees za kukatwa hamna makato, amount to be deducted from Tigo Pesa ni hiyo hiyo, haizidi haipungui hata senti. And then Tigo Pesa account, hiyo ndo namba yangu ya Tigo Pesa. And then the foreign exchange rate that Tigo Pesa uses is hapo, you just put your Tigo Pesa pin and una confirm. Ukisha confirm, basi like this video, subscribe, share with other people on other social media platforms, tell them kuhusu mimi and my channel na jinsi ninavyoongeaga sana. Leave a comment down below kitu gani unapenda kuona au what you want to ask me about this Kikuu app or anything in general. Tamda nitaweza kuwajibu. And asanteni, bye mahala, see you in my next video.